Allahu akbar. Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wa qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, wal fajri wa layalin ashr. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, pia na baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu sana mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini tuishi katika maisha ya uchaji mpaka pale atakapotukuta mauti yetu. Ndugu zangu, tupo katika siku tukufu, siku kubwa, siku ya kipekee. Ni siku miongoni mwa zile siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu kwa kiapo, wal fajri wa layalin ashr, na apa kwa wakati wa alfajiri, lakini kadhalika na apa kwa zile siku 10. Taban tupo katika zile siku 10 na hii ndiyo siku ya mwisho kama ilivyokuja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nayo kama inavyojulikana, yaumun nahr, ni siku ya kuchinja. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na taufiki yake kubwa kutufikisha katika siku hii ya leo, ikawa inaongeza katika ile namba za siku zetu katika umri aliyotujalia. Kinachosemwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kile anachokihudhurisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hilo anasema hakuna siku katika siku za mwaka mzima tendo jema, tendo zuri linapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda lile tendo jema zuri linalofanywa katika siku kama hizi. Wakamuuliza Mtume Muhammad sahaba zake, uzuri wake unashinda hata malipo ya thawabu za mtu aliyopigana jihadi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bimalihi wa nafsihi thumma lam yarji' min dhalika bishay. Thawabu zake namna zilivyokuwa kubwa, hata jihadi inashinda, ila tu kwa yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia akaenda katika medani ya vita na kisha asirudi yeye na chochote alichokwenda nacho. Ndugu zangu watukufu, tupo katika siku hizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa sana amezileta siku hizi kuwa ni katika mwezi wa mwisho wa mwaka katika kalenda yetu ya Hijiria. Nini? Kwa sababu hakuna nyingine isipokuwa tu kutufanya sisi waja wake tuumalize mwaka kama huu hali ya kuwa tumepata lundo la thawabu kama anavyotaka yeye Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi siku yetu leo hii ni siku tukufu, siku kubwa kama alivyotuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mipango aliyotuwekea, na inshallah tuifate.
Anasema awwalu ma nabda'u bihi fi yaumina hadha, cha mwanzo tunachokifanya katika siku yetu hii, an nusallia, kuswali kama tulivyoswali rakaa mbili. Thumma narji'a, kisha tunarudi katika majumba yetu, fananhar, tunakwenda kuchinja. Huu ndio utaratibu aliotuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunaamka, tunakusanyika katika majumba ya ibada kama hivi, tunaswali rakaa mbili zaidi. Baada ya hapo tunakwenda kuchinja. Na akaeleza faman dhabaha qablu, yule ambaye kwamba atakosea na atakuja kuchinja kabla ya kuswali, ilhali amekusudia thawabu za kuchinja, fa innama huwa lahmun qaddamahu ila ahlihi, si kingine bali hiyo itakuwa ni nyama tu ameitanguliza kwa watu wake wapate kunywa supu. Ndugu zangu, tumeshaswali rakaa mbili, na baada ya hapo sasa anatutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twendeni tukachinje ili tupate sunna. Qala Allahu tabaraka wa taala, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'ilil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah. Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi almudhniba bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, tukimalizia katika hutuba yetu ya pili, kama tulivyosema na tunarudia tena, tupo katika moja miongoni mwa siku 10 bora, siku ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza sana, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatuwekea utaratibu. Tunairudia hadithi tuliyosema, amesema awwalu ma nabda'u bihi fi yaumina hadha an nusallia thumma narji'a fananhar. Cha mwanzo tunachoanza nacho ni kuswali kama tulivyoswali, alhamdulillah. Lakini cha pili tutarudi majumbani kwetu kwenda kuchinja. Nikazie kidogo hapa katika suna ya kichinjo. Ndugu zangu, hii ni sunna kubwa. Hata wakati amehitaji Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wanaopenda siku zote kuzikimbilia kheri walimuuliza ni kichinja gani huku? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sunnatu abikum Ibrahim, kuchinja ni sunna aliyokuwekeni baba yenu Ibrahim. Sote tunajua miongoni mwa scenario na hali zilizompitia Sayyidina Ibrahim Abul Milla ni kupata mtihani wa ndoto iliyokuwa imeshikamana na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kumchinja mwanawe. Tunasoma katika Qur'an, inni ara fil manami anni adhbahuk, mwanangu mimi naona mara kwa mara nikilala katika ndoto inanijia na kuchinja. Fanzur madha tara, hebu tizama mwanangu, hii unaionaje? Na hakuwa mtoto yoyote isipokuwa ni Ismail, babu yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile mtoto huyu ni miongoni mwa watoto bora waliopata miongozo na silka kutoka kwa wazee wao, akiwa ni baba yake Ibrahim, alijua si chochote bali hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akamwambia babangu, if'al ma tu'mar, fanya katika yale ulioamrishwa ya kunichinja, fatajiduni insha Allah minasabirin, utanikuta kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nasubiri. Na Saidina Ibrahim kwa kufupisha maneno akawa mwepesi wa kutekeleza hilo, akawa akimchinja mwanawe. Mwenyezi Mungu anasema fafadainahu bidhibhin adhim, Halikutekelezeka lile. Tulichotaka kukiangalia kwa Ibrahim na mwanawe ni namna gani wao ni watiifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukawakomboa kwa kuwaletea kondoo mtukufu kutoka peponi, na ikawa amechinjwa badala ya mtu binadamu. Ndugu zangu, kisa kama hiki tunavyokisoma katika Qur'ani, nini tunapata? Ni kukumbushana tu, ni kutakiwa namna gani sisi tuwe watiifu na zile amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyar, kwamba haiwi na haiwezekani kwa muumini wa kiume au wa kike pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoamrisha jambo kisha wawe na kugagazika, nifanye au nisifanye, kama tulivyoona kwa Ibrahim. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia sahaba zake, nendeni mkachinje, hii ni sunna ya mzee wenu Ibrahim. Ndugu zangu, tuliobahatika leo kwa nafasi zetu, kwa uwezo wetu ambao tunayasikia maneno haya, kinachotakiwa hapa sisi tukitoka ni kwenda kufanya sunna hii. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaielezea kwa kuikokoteza na kuihimiza na kuisisitiza, akasema, man wajada minkum saa falam yadhbah fala yaqrabanna musallana, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye ana uwezo kisha asichinje, huyo basi asije hata msikitini kwetu kuswali. Ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa jambo hili. Ndugu zangu, tunatakiwa tusiyapuuze mambo kama haya, twendeni tukachinje, na thawabu zake ni kubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifikia kusema mtu atalipwa kwa kila unyoya au nywele ya mnyama aliyomchinja. Fikiria mbuzi ana manyoya mangapi? Sikia maneno nikafuata kwa mema. Mwisho katika hotuba yangu hii, siku zote Idi kuna baadhi ya watu wanaitumia ni siku ya taharuki, siku ya fujo, siku ya mifarakano. Sio hivyo. Idi ni furaha ndani ya moyo, bali ni siku ya kuonyesha upendo, mshikamano, masikilizano. Na alhamdulillah, zinapotokea tarehe hizi zimekutana kama hivi, ni kitu kikubwa sana. Twendeni tukaonyeshe utaratibu wetu, tabia zetu kama Waislamu, upole wetu, busara, hikma na weledi aliyotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishie hayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa shahadatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut wa afwa 'inda al hisabi wa amana min al adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhika al karim bi rahmatika ar rahimin. Allahumma inna fi qabdatika haythuma kunna falahizna bi'ayni inayatika haythuma kunna. Allahumma inna nas'aluka الرضا والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى اللقاء.